Unapoanza kusikia unakosa usingizi usiku
Yon ikose ile metinye rwonik en kemou ako memyoni, nonon ko kaborunetab koimutik.
na wewe si mgonjwa, hiyo ni dalili ya msongo. Na unaanza kujenga ghorofa ukibomoa,
Ako iwendi ilole
unajenga ghorofa ukibomoa.
akole iwendi iteche koroba ak ibute.
Na wakati mwingine unalalia upande wa kushoto,
Ako nirue komosta nebo katam ikere komosta nebo tai.
unalalia upande wa kulia, unalala chali,
Iruiye ikere ng'weny, irue keker ng'weny, lakini mabwone rwonik.
unalala kifudifudi, lakini usingizi haikuji. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna kitu kinakusumbua maishani.
Koboru nonon kole miten kit neimin en sobet.
Jambo lingine ni kujidharau ama loss of self confidence.
Kit age ko isaskei. Yon kenyoru yani anan isaskei.
Ukianza kujiona unajidharau, unaona mimi ni bure,
Yon isaskei ile a chito nebo buch, ile mami haja kesob,
hata hakuna haja ya kuishi, hata ni heri kukufa.
ak ile kaikai ame,
Hiyo ni dalili ya kuonyesha maisha yako hayaendi vizuri,
koboru kole maendi sobeng'ung komie.
utafute msaada.
Moche toretet.
Jambo lingine pia, ukianza kuona ya kwamba unakula zaidi ya excess na unasikia ushibi,
Kit age kora, yon ikose iomishei kabisa ak ikose ile mebiyonye,
unasikia tu ka appetite kubwa kamekuja,
ikose ile kanyo appetite nebo amisiet kabisa,
unapewa kama sahani mbili lakini unamaliza,
imioni sanisiek oeng ak itore,
unasikia ndio imejaa, lakini bado unasikia kukula.
ikose ile kanyi lakini ikose team.
Hiyo ni dalili ya msongo pia.
Ninon ko koborunet kele bo koimutik.
Kando na kwamba ni kukosa usingizi,
Tabanutab kele kekosan rwonik,
pia dalili nyingine ya msongo
koborunet age nebo koimutik
ni kulala zaidi.
iru soiti,
Unalala hata mchana, unalala tu zaidi.
akot irue en bet irue missing.
Usiseme siku hizi niko na usingizi mzuri.
Matimwa ile kasari atinye rwonik chekororon.
Anza kutafuta msaada.
Nam icheng toretet.
Jambo lingine, ukianza kujihisi hutaki mtu akaribie wewe,
Kit age, kotikas sait age memoche korikyin chi,
yaani unadharau tu watu, hutaki mtu akukaribie, unataka kuwa peke yako,
yani isose chitugul ak ikere ile memoche korikyin chi, ak ibore icheng amune komomi.
na ukitafuta sababu hakuna. Hiyo ni dalili ya msongo.
Nonon ko kaborunetab koimutik.
Na saa zingine hata dalili nyingine ni ya kujiondoa, unataka kukaa tu peke yako kwa kona, peke yako tu,
Ako sait age ko kaborunet koboru kele yon imokyinigei sait age ibebur en konayan
na hata hutaki kuongeleshwa.
ako memoche ot keng'ololun.
Ni vizuri kutafuta msaada.
Ko kaikai kesom toretet.
Jambo lingine, kuudhiwa.
Kit age, kiimin.
Unaudhiwa tu na kitu kidogo
Kiimin en kit kiten
na unafikiria kwamba wenzako wanakuchukia.
ak ibwote sait age ile chukianchin tupchosiekuk,
Mpaka ukiona watu wawili wanacheka wakikuangalia,
ak iker nan iker biik alak kororitos ile ak koker ne kole kowendi barak nerekutik.
hasira inapanda. Ukiulizwa unasema nimeona wananidiscuss.
It ketebenin ile ng'ololenon bichu.
Jambo lingine ni wakati unaona ya kwamba ufanyaji kazi wako unakusumbua.
Kit age, yon ikere ile Anan chi age tugul neyoun kasit ko imin.
Yaani either unaamua kama ni kufua unasema nitafua kesho,
Ngemwoun kele imwetishe ilelen amwetishei karon.
kama ni kufagia kama vile tunafagia hapa unasema nitafanya kesho.
Iko kele ibuch ireu ilelen abuche karon.
Kesho ikifika unaona leo acha tu nitafanya tena kesho.
Ngoit karon age ile ngoteb sayai karon kora.
Hiyo ni dalili ya msongo.
Nonon ko kaborunet nebo koimutik.
Ama wakati mwingine unaamua kufanya kila kitu ya leo na ya kesho unataka kufanya saa hii yote.
Anan kasarta age ile kit nekemoche iyai nebo ra anan ko karon ile amokyinigei ayai nguniton nguniton.
Hiyo sio bidii.
Nonon ko makokiletabgei.
Hiyo ni kuchanganyikiwa ndani ya mawazo yako
Nonon ko kako yani koimutik en oriting'ung ako imokyinigei toretet.
na unahitaji msaada. Jambo lingine, unaposikia ya kwamba hakuna kitu kitakacho kusaidia maishani,
Kit age, yon ikere sait age ile mami kiy netot kotoretin en sobeng'ung,
unaona kabisa hakuna kitu iko mzuri maishani,
ikere ile mami kiy nekaran en sobeng'ung,
uenda appeal ndugu,
nibe iapile no tupchet matoreti.
haisaidii. Uende usaidiwe na mtu akuja kutetee, haisaidii.
Nibewe chi age kotoretin matoreti.
Uje ukule, haisaidii.
Nyon kiamishe matoreti.
Hiyo ni dalili ya msongo na unahitaji msaada.
Nonon ko kaborunetab koimutik ako moe toretet.
Sasa tunajiuliza, nitapata wapi msaada?
So kitebengei, anyorunen ano toretet?
Number 1 ni kitu kinaitwa adequate network.
Age en netai, Kit nebo komonut ko otuyegei.
Uwe na network ya watu.
Otuye ak biik.
Kama wewe ni mfungwa,
Koti kimonyororiot, cheng chorwet.
tafuta rafiki, atajua ulikujaje hapa,
Noe kole kinyorundo ano yu.
umwambie nyumbani kuna kaaje,
Imwoe ile une olimbo gaa.
na umwambie nikitaka kwenda nyumbani shida ni nini.
Ako imwochi ile kotomoche awo iwe gaa ko koimutik ko nee.
Kupitia huyu rafiki anaweza kuwa na network ya mtu mwingine, labda apande pale,
Kobun chorwanoton imuch kotindo kit neimuch kotuiyo kou abandenin.
alafu yule apande ako na network mwingine pale kama ya kiongozi.
Ako tindo abandenin chito neimuch kotuiyen noton ko kandoindet.
Ustukie ameconnect hiyo network mpaka kwenu na mkasuluhisha kila kitu na ikaisha.
Konyasin kityo kakituye ak bichoton cheechen kokanyasin kakichakte.
Wafanyikazi wenzangu, network ni uwe na marafiki unaokuwa confined,
Tupchosiekyuk. Kituyogei ko osich ak obur ak choronok choton okuitosigei.
wenye unaweza mwambia shida yako.
Yon imwochi kaimutikuk,
Onyo.
ionyan.
Onyo sasa, natoa onyo.
Akonu onyany.
Usiwahi amini kila mtu kumwambia shida zako.
Makai iyan chitugul imwoe kaimutikuk.
Kuwa tu na rafiki mmoja anaitwa confidant,
Amache isich chorwet noton nebo nyiganatet.
mwenye unaweza kumtrust
Noton neimuch iyan
na ukamwambia shida zako, na yeye akakupatia maoni ya kukuendeleza.
ak imwoe kaimutikuk ako imuch kokonin maoni noton neimuch itestai.
Hapa ndani sio vibaya kuwa na rafiki, hata mpaka askari anaweza kukusaidia ukimwambia niko na shida fulani.
Orit ireu makele ya nitinye chorwet noton ne askarindet neimuch kotoretin.
Inakubalika.
Toretin.
Mwingine utamweleza shida zako,
Imuch iarorchi kaimutikuk.
atakutafutia chaplains,
Imuch kocheng'un chaplain, kocheng'un kiboitinik.
akutafutia wachungaji, wengine hata utakuta wakupatia ushauri na saa, yani guidance and counseling.
Imuch nyokokonin chi kotigonet anan kit neimuch kotoretin en sobet.
Utakapotoka hapa, maana ninajua Mungu atawatembelea leo,
Yon imondoi en ireu, amun angen ale nyonjinok Jehova betutab raini.
na kuna wenye tarehe 1 wataruka wakiwa nyumbani.
Ako miten cheruboni en tarikit 1 komiten gaa.
Nenda tengeneza network ya marafiki na familia nyumbani,
Obochop katuiyetabgei ak choronokwok en olimbo gaa.
ili ukiwa na shida,
Kiy age tugul yon itinye nyalilda,
kuliko kuleta hasira na kupigana na nini,
kosir ibu nerekutik ak obirotyigei ak biik.
watakupatia ushauri na vile mtasolve.
Ako konin kit neimuch kotechin ako neimuch inemugei en kiyoton.
Wafanyikazi wenzangu,
Kiboitinik chekimi kibagenge.
kuwa na network nyumbani.
Isich terchinet anan isich katuyet ak biikab gaa.
Juana na familia yako, juana na wazee wa kijiji na wamama wa kijiji.
Onaigei ak biikab familia. Onaigei ak boisiekab kokwet anan chi age tugul.
Kazi inaishaga.
Beku kasit.
Ukienda nyumbani kama hauna network,
Yon iwendi gaa, kot kometinye chi katuiyetabgei,
wazee wa vijiji wakikutana, wazee wanaongea vijijini huko,
angatuiyo boisiek chebo kokwet kotuitos en kokwotinwek olin,
wanauliza hii mzee ni wa wapi?
kotebe kole chichi kobo ano.
Jenga network saa hii.
Sich katuiyetabgei nguni.
Usishikwe na stress nyumbani ukafaa haraka ukiretire.
Matin konamin kabwatutik konyasin kokakonamin kokeiritaran en kasit.
Jambo la pili, angalia ni nini kinachokusababishia msongo.
Kit nebo oeng. Amache iker ile nee nekonin iimgei.
Angalia ni nini inakusababishia usumbuke.
Amache inai ile nee ne yoin iimengei.
Na uangalie kwamba kitu ninachosumbukia ninaweza kusuluhisha.
Ak inai ile kiyoton neoimengei tos imuch among'unen kiyoton.
Unaweza kuwa unasumbuka, mshahara wako haitoshi kununua gari,
Imuch iimegei ako en let komoome ialen karit.
na unasumbukia vile John alinunua V8.
Ako imuch iimengei Jona nekial V8.
Unaanza kushikwa na msongo wa bure.
Ko imuch konamin kabwatutik chebo buch.
Ondoa hicho kitu ambacho kinakuondolea msongo.
Isten kiyoton nekonin iimengei.
Jambo lingine, tafuta ushauri wa kiroho.
Kit age, Cheng kotigonet nebo tamirmiriet.
Tafuta ushauri wa kiroho kutoka kwa dini yako.
Cheng kotigonet noton nebo tamirmiriet en dining'ung.
Unganika na mchungaji wako,
Onamgei ak kiboitiondeng'ung.
unganika na padri wako,
Onamgei ak padri neng'ung.
unganika na bishop wako, unganika na imamu wako, na umwambie shida zako.
Onamgei ak bishop neng'ung. Onamgei ak imam neng'ung. Ak imwoe kaimutikuk.
Yeye tu ndiye anaweza kukushauri na kukuombea.
Inendet neimuch kokonin kotigonet ak kosoun.
Jambo la mwisho,
Kit neletyinen.
kuwa na kitu kinaitwa positive mental attitude.
Nyolu itinye kit noton nebo imanda nebo kabwatutik.
Yaani kuwa na mawazo ya kufikiria mazuri tu kidogo kila siku.
Amache isich kabwatutik choton Tuguk chekororon.
Ya kwamba siku moja nitatoka hapa,
Ile betut agenge amondoi yu.
siku moja nitaenda na promotion,
Ile betut agenge amondoi promotion.
siku moja biashara yangu itainuka,
Ile betut agenge mung'arenyun ko wendi barak.
siku moja nitatoka hapa nikiwa mfanyabiashara kubwa, nitakuwa nikikuja hata mimi kusalimia wafungwa.
Ile tun amondoi en yu chito nebo mung'aret ne nonyonu anyokoti kimonyororinik.
Na kwa haya yote, unapojenga positive attitude
Ako en chon tugul yon iyoe tuguk choton chemokotin chekoron
na kuwaza mazuri kila mara,
ak ibwote tuguk chekoron en kasarta age tugul kowendi Jehova kowalin.
Mwenyezi Mungu atakufanikisha. Na kuacha na aya mbili.
Akonok ak sirutik oeng.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili sura ya 6,
Kitabutab Korindoik nebo oeng kurgetab 6.
sura ya 6 mstari wa 2.
Kurgetab 6 koitetab 2.
Mungu anasema, wakati uliokubalika nalikusikia, wakati wa wokovu nalikuitikia.
Mwoe Jehova kole kasarta neyanat ko kiakasin. Kasarta nebo sarunet ko kiakasun.
Siku ya wokovu ni sasa.
Betutab sarunet ko betutab raini.
Tafuta Mungu atakuondolea stress.
Cherun Jehova kaimutik.
Na ikishindikana pia
Na kotko iimake kora
tafuta mchungaji akuombee uokoke.
icheng amdoindet kosaun isiku.
Wenzangu Waislamu,
Biikyok tupchosiekyok Islamiek.
Korani 2:25.
Koran 2:25.
Kwa kitabu cha Korani inaitwa Suratul Bakra.
En kitabutab Quran kebore Suratul Baqara.
Wachana na hii itakusumbua. Suratul Bakra ni sura ya 2 aya 25.
Sura hiyo 2 kurgetab 25 komwoe kole kole okwek biik
Inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni
kole oyo Jehova noton nekiyayak
ili mpate kuokoka.
sikoimuch osiku.
So mwendee Mwenyezi Mungu
Kole ongetestai Jehova sikosorun Jehova.
atakuokoa. Si Mungu awabariki sana.
Sikoberurok Jehova mising.
Tuacha tunawawacha na maombi haya.
Amache ametok ak saani.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa wale walionisikiliza.
Yes.
Pamoja nami Mungu, tunaomba utuondolee misongo, utupe Bwana kuweza kuwa na positive mental attitude, na kwa ajili ya wafungwa hao wakapata tumaini siku ya leo, kwamba Mungu wetu unawatoa na unawapa mema kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Bariki kila mmoja pamoja na wafanyikazi wenzangu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Yes.
Amen.
Amen.